Tupo wengi sana kwa sababu mimi sikutegemea kama naweza nikakutana na kina Diamond. Sijategemea kitu kama hicho kama nitaweza nikakutana na Diamond. Nikakutana na Alikiba, sijui nikakutana na sijui na kina Harmonize. Kitu ambacho sikutarajia kabisa. Lakini
Kwa hiyo kumbe ulikuta kwamba na mastaa wakubwa kama hao wapo, ndio maana wewe mwenyewe hukupata na wasiwasi hata kidogo.
mastaa kama hao niliowakuta kwa sababu kitu kama hicho. Kwa hiyo ukisubutu kutoa siri yoyote ile, ina maana utakuwa umefanya makosa makubwa sana, kwa sababu utakuwa umetoa siri ya chama kile.
Ndio.
Na popote pale unapozungumza ina maana wao wanakusikia. Umeona?
Ndio.
Ehe, unaweza ukahisi kwamba labda hawanioni, lakini tunaonekana. Pendeza. Kwa hiyo mimi nipo special kwa ajili ya kufanyaje? Mimi na uwezo wa kudondosha basi hata 50.
Yaani wewe hapo ulipo una uwezo wa kusababisha ajali ya mabasi 50 kwa siku.
Ya.
Hiyo ndio kazi yako kubwa.
Ehe, lakini siku hiyo sio kwamba ni kila siku. Kuna siku tukakutana katika kanisa moja kubwa sana, lakini lina kichwa kama cha ng'ombe hivi.
Labda hilo kanisa ndani mkiingia mnavaa mavazi ya aina gani?
Sawa sawa. Mle ndani tukiingia katika kanisani tunavaa mavazi meusi tu.
Okay, bwana, karibu tena katika channel yetu ya Online TV. Leo tupo mtaani na leo tumemtembelea jamaa ambaye anaenda kutusimulia kisa kizuri kabisa. Ila wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Bwana, kimekuwa kitu cha kushangaza kidogo kuona vijana wanajiunga na vyama vikubwa vya Freemason, lakini unayemwona mbele yako kwamba ni kijana ambaye ameshawahi kujiunga na chama cha Freemason, ambapo ataenda leo kutusimulia mambo gani aliyaona huko, vitisho na vimbwanga mbalimbali vilivyokuwa eneo hilo. Bwana bro, mambo vipi?
Bwana, mambo poa sana.
Okay, labda bro unaweza ukajitambulisha wewe kwa majina, unaitwa nani?
Bwana, naitwa AKA Chaunyanye.
Okay, anaitwa AKA Chaunyanye. Labda unapatikana pande zipi watu wakitaka kuipata?
Bwana, mimi napatikana katika kituo cha bodaboda cha Kalenga au tuseme kijiji cha Mkwawa.
Okay, hapo nimekupata vizuri. Okay, sasa bwana bro, labda story ambazo zinaendelea kwamba umepata mafanikio na watu wanasema kwamba ulimeshajiunga na chama cha Freemason, labda unaweza ukatupa hizo story kidogo.
Ya, ndio. Kwa sababu mimi nimejiunga toka mwaka 1993. Si ndio? Ya. Kwa hiyo wakati nimeingia kule nilikutana na mambo mengi sana. Kwa sababu wakati kabla sijaingia tulifanya mazungumzo na mtu akaniambia, bwana una biashara gani? Nikamwambia sawa. Mimi bwana, mimi ni bodaboda. Akaniambia kama ni bodaboda maana yake tunahitaji mtu ambaye anaweza akawa anakajibiashara kidogo. Kwa sababu huwezi kuja kuingia hivi watu watashtuka. Nikasema basi hamna shida. Mimi kazi yangu ni bodaboda. Wakaniambia basi hamna shida sana. Tajie namba yako ya simu hii hapa. Ehe. Una wazazi? Nikamwambia ndio ninao. Una watoto wangapi? Nikamwambia nina watoto wawili.
Hebu hapo kwanza tu stop kidogo, kwamba walikuuliza una watoto wangapi ukaambia, labda hapo kilichokuwa sasa kinafuata kwamba walikuwa wanataka utoe kafara au
Sasa baada ya kuniuliza kwanza una familia, una wazazi? Nikamwambia ndio ninao. Walivyoniuliza tena una watoto? Nikamwambia ndio ninao. Nikauliza vipi? Wao wakaniambia bwana, tulikuwa tunakuuliza kwanza kwa sababu wewe ndio mara ya kwanza na tuna hofu sana na wewe, hatuwezi kujua kama ni upo serious au la. Nikamwambia jamani, mimi kweli nimelizia, nipo serious sana kuingia sehemu kama hii. Kwa sababu hiyo yote kutokana na umaskini ambao tunakuwa nao. Sawa? Kwa hiyo nikaona haya maisha tutaishi mpaka lini? Maisha ya kimaskini kama haya. Sasa tunatembelea magari tu, sisi tunananilia watu tumesoma nao. Tunaona wanatembelea magari mazuri nini na nini, sisi tunahangaika tu. Sasa kwani tusijisogeze sehemu fupi hiyo? Tuweze kupita njia ndefu wakati njia fupi zipo. Hizo ndio mambo ya shortcut bwana, au vipi? Ndio manake. Kwa hiyo nikaona basi nifanye utaratibu huo, nikazungumza nao, wao baadaye wakaja kuniambia lakini usiwaze sana kwa sababu hakuna masharti. Nikamwambia hakuna masharti? Walivyoniambia kwamba hakuna masharti, nikaona nitakuwa ni vyema zaidi, nikasema kiurahisi. Ile kwenda kuingia pale, kufika pale wakanisajili nini na nini, safi nini, uhakika. Sasa wakati wamenipigia simu wakaniambia bwana njoo sehemu moja panaitwa wapi huko Dar es Salaam nilienda. Wakati nimefika Dar es Salaam kule tukafanya mawasiliano, tukakutana katika kanisa moja kubwa sana, lakini lina kichwa kama cha ng'ombe hivi.
Labda hilo kanisa ndani mkiingia mnavaa mavazi ya aina gani?
Sawa sawa. Mle ndani tukiingia katika kanisani tunavaa mavazi meusi tu.
Wote?
Wote tunaoingia pale lazima tuvae mavazi meusi.
Ndio.
Ehe. Na ukifika pale Lazima utoe ishara kwanza moja. Sawa eh? Ehe. Unafika pale mbele kwa bosi mwenyewe, ukishafika pale mbele unainamisha kichwa hivi, ukishainamisha kichwa hivi lazima ufanye hivi, ukishamaliza kufanya hivi lazima ufanye hivi, ukishamaliza kufanya hivi basi unaangalia utaratibu, unaweza ukafanya hivi. Au kuna kingine, una uwezo wa kuvua shati yako. Ukishavua shati yako unageukia nyuma. Sawa? Ukishageukia nyuma basi kuna mtu ambaye anakuja. Anaweza akaja akakuvua suruali, akavua boxer, ukabaki mtupu kabisa. Unyama unyamani.
Yaani kwamba akifika hapo anakuvua nguo. Sasa kama mwanaume yani anivue nguo kivipi? Tunakubaliana kwamba anivue au inakuwaje?
Yani pale unavuliwa nguo, ina maana hizo ni sheria ambazo ziko mle kanisani kwetu, si ndio?
Sawa sawa.
Hizo ni sheria tu.
Sawa sawa.
Ehe, kwamba ukifika pale unaonyesha ishara zako, ukishamaliza ishara zako, utavua shati yako, ukishavua shati yako, ukitulia wanakushusha suruali. Pale unatakiwa ubaki uchi kama uchi wa mnyama. Umeelewa?
Ndio ndio.
Ehe, sasa utakiwa tena kuuliza mbona mnavuliwa nguo? Ushafika kwenye himaya ya watu na ushakubali kwamba unataka kuingia katika chama hicho.
Maya. Ndio.
Sasa unatakiwa unatulia kwanza uone je itakuwa vipi.
Ndio ndio.
Kwamba au labda maana kuna style nyingi humu ndani.
Ndio ndio.
Umeelewa? Pale ukiingia kwenye kumbi yetu mle bwana, kuna wapo wengine hawawezi kuzalisha, wapo wengine yani ni kazi yake labda. Je, una baba, una mama, basi una ndugu yoyote ambaye kidogo mnaelewana, basi unaweza ukamtoa kafara ili upate chako.
Ndio ndio.
Lakini siri hii hairuhusiwi mtu yoyote kutolewa. Umeelewa?
Ndio ndio.
Kwamba hichi kitu kinatakiwa kibaki kimya kimya. Sawa?
Ndio.
Ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo ukisubutu kutoa siri yoyote ile, ina maana utakuwa umefanya makosa makubwa sana, kwa sababu utakuwa umetoa siri ya chama kile.
Ndio. Ndio.
Na popote pale unapozungumza ina maana wao wanakusikia. Umeona?
Ndio ndio.
Ehe, unaweza ukahisi kwamba labda hawanioni, lakini tunaonekana.
Kwa hiyo hapa tulipo hata mimi wananiona mwandishi hapa naye koje.
Kwa sababu kila kitu, kwa sababu kukuona naweza nikasema kwamba wewe unaweza kuwa wanakuona, lakini wewe usifanye kitu chochote. Lakini mimi niliyejiunga katika chama nikafanywa chochote kile unachokitaka. Umeelewa?
Bwana.
Ehe.
Na labda sasa huwa tunasikia kwamba pia kuna nembo ambazo wanawachora. Labda na wewe walishakupa hizo alama.
Alama hiyo mimi sijaipata. Umeelewa eh?
Ndio.
Ehe, bado sijaipata, lakini kuna mikutano fulani ambayo tutatakiwa twende tukaifanye hivi karibuni. Tunatakiwa tusafiri hapa twende nje za nje. Tunatakiwa twende Uholanzi huko.
Ndio.
Ehe, twende Uholanzi huko, tukishafika kule kunaenda kutana na kikundi kingine huko, kwa sababu kuna kazi ambayo tutakiwa tukaifanye kubwa sana.
Ndio ndio.
Ndio.
Okay, sasa wewe labda kwa sababu kwa wanasema kama hivyo umetuelekeza inatakiwa utoe kafara au kama hujatoa kafara umtoe mtoto wako, ndugu yako au mamako. Sasa wewe je, kafara ambayo ulikubali je kufunga kizazi au kufanyaje?
Kwenye kufunga kizazi sikukubali kwa sababu mimi bwana, kwanza niseme kama nina bahati kubwa sana. Elewa eh?
Ndio.
Wakati nafika pale kuingia kwenye kile chama na tumeingia katika lile kanisa ambapo huwa tunaabudia, si ndio? Yani ilionekana kama vile wamenikubali sana.
Ndio ndio.
Jinsi tu kwanza nilivyo, walivyonicheki, wakaangalia sura yangu nini, wakaona huyu kama kuna sehemu fulani anatufaa.
Ndio.
Nilipewa kazi moja sana, kazi ambayo niliona kwangu kidogo inanipendeza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nipo special kwa ajili ya kufanyaje, mimi na uwezo wa kudondosha basi hata 50.
Yaani wewe hapo ulipo una uwezo wa kusababisha ajali.
Pendeza. Kwa hiyo mimi nipo special kwa ajili ya kufanyaje, mimi na uwezo wa kudondosha basi hata 50.
Yaani wewe hapo ulipo una uwezo wa kusababisha ajali ya mabasi 50 kwa siku.
Ya.
Hiyo ndio kazi yako kubwa.
Ehe, lakini siku hiyo sio kwamba ni kila siku. Kuna siku maalum ambayo hiyo siku hiyo ambayo unaweza nikatumwa, bwana vipi? Tunahitaji. Basi wakiniambia wanahitaji, mimi najua nini kipi wanakihitaji.
Kwa hiyo hilo ndio sharti lako kubwa ambalo wewe ulipewa katika chama hiki cha Freemason.
Elewa? Ya, ndio. Na siku hiyo, siku ya kufanya matukio hayo, basi mimi huwa nafanya siku ya Ijumaa, Jumapili. Hizo ndio siku zangu zenyewe rasmi.
Kwa hiyo hizi ajali ambazo huwa zinatokea pande siku za Ijumaa na Jumapili, hizi kumbe ndo zinakuwa zimefanywa na chama husika.
Ndio, kwa sababu hata shetani mwenyewe naye huwa anakula kwa target. Kwa sababu shetani mwenyewe huwa anatafutia watu sehemu mle mle. Siku za ibada mnapaswa kwenda, mnatakiwa mwende mkaabudu, mkamwabudu Mungu, si ndio?
Ndio.
Sasa kama mnapaswa mwende mkamwabudu Mungu, nyinyi ndio mnafanya safari zenu.
Ndio.
Itakuwa unapumzika, Siku za Jumatatu kwenda mbele ndio natakiwa mfanye safari zenu. Lakini na sisi ndio tunategeaga mule mule.
Hii nahisi umewapa siri ndugu watazamaji kwamba siku ya kuabudu Mungu ambayo ni siku ya Ijumaa na Jumapili kama sehemu ndo siku kuu, basi watu inabidi waende kuhubiri. Bwana mtazamaji, inatakiwa uende kuabudu siku hiyo, maana umesikia bwana hapa kwamba chama ndio siku ambayo huwa anafanya kazi, na unayemwona hapa mbele yako ndio muhusika mkuu. Hebu tuendelee kutupa mastori yanayohusiana na huko labda.
Aha, sawa sawa. Bwana kule sisi kule bwana, ukishaingia katika lile kanisa aise, kuna mambo mengi sana aise.
Na labda huwa mnasali, tunasikia tetesi kwamba huwa mnasali mmevua nguo zote na mle mnakuwa mna mchanganyiko wa jinsia mbili tofauti.
Ndio tunakuwa kuna mchanganyiko. Tupo wengi sana kwa sababu mimi sikutegemea kama naweza nikakutana na kina Diamond. Sijategemea kitu kama hicho, kama nitaweza nikakutana na Diamond. Nikakutana na Alikiba, sijui nikakutana na sijui na kina Harmonize. Kitu ambacho sikutarajia kabisa. Lakini
Kwa hiyo kumbe ulikuta kwamba na mastaa wakubwa kama hao wapo, ndio maana wewe mwenyewe hukupata na wasiwasi hata kidogo.
mastaa kama hao niliowakuta, kwa sababu niliona nilivyowakuta kama wale, na maana tayari ile hofu yangu niliyokuwa nayo nilijikuta imepotea ghafla. Umeona? Kwa hiyo nilivyoona hofu yangu imepotea ghafla, basi nikawa nikajisi kama nina amani tosha kabisa.
Na sasa tuende kwenye upande wa kusali. Ukiangalia kama mastaa wakubwa kina Irene Wolper wanaita kina Kajala wanaonekana kabisa nao kwamba inasemekana hapo kwenye hicho chama. Sasa kama mnavua nguo zote, ina maana hakuna kuoneana aibu.
Kuoneana aibu haipo kwa sababu pale tumeshaingia kwenye chama na tushasajiliwa. Kwa hiyo habari za aibu hiyo haipo tena. Hiyo aibu inabidi uiache kwa babako na mamako huko nyumbani kwenu. Aibu haiwezekani tena hapa. Pale ukishaingia umeingia. Umeona? Sawa mjomba? Pale unakuwa ukishaingia umeingia tu. Aibu hakuna tena. Pale tupo kwa mkuu mwenyewe Lucifer. Umeona eh? Tupo kwa Lucifer.
Na je, kama kanisa hilo nimeingia mimi ambaye huwa sijawahi hata kuabudu, je, nini ambacho kitanikuta eneo hilo?
Sawa sawa. Sio rahisi sana. Sio rahisi sana kuingia hivi hivi, yani pasipo connection. Huwezi kuingia bila connection hata mara moja. Kwa sababu yani wakati akili yako unaifikiria kuja kuingia kwenye kanisa letu sisi tushakuona toka ulikotoka. Umeelewa eh? Tushakuona toka mbali sana. Kwa hiyo sio rahisi sana kufika. Kwa sababu unaweza ukasema ufike, unaweza ukapatia ajali katika usafiri. Sawa? Kama ulipanga tu kuja kwa ajili ya mambo yako, basi unaweza tukakupatisha tu ajali, ukapata ajali ukafa, basi hiyo imetokea, imetokea tu.
Yaani kama nikija kule bila taarifa, hilo ndo swala kubwa ambalo litanikuta.
Sisi tunakuwa tunajua kitu gani ambacho wewe unakifikiria ndani ya ubongo wako. Umeelewa eh? Kwa hiyo tutajua tu kwamba yule mtu yule anakuja, anatoka kule anakuja huku kufanya nini. Sisi tunaelewa. Na mtu ambaye anafikiria vitu vingine tunajua huyu anafikiria vitu vingine. Kwa hiyo hatuwezi kumdhuru mtu ambaye hana makosa yoyote. Lakini yule mtu ambaye anakuja kwa ajili yetu sisi au ana connection.
Kama huna connection siruhusiwi kuingia humo ndani.
Kama huna connection uruhusiwi kwenda kuingia mle kwenye kanisa letu, kwa sababu nyinyi ndio wale ambao mnakuja kuchukua umbea hapa, kuchukua mambo yote mnaenda kutoa siri mtaani. Sasa hivyo vitu kama hivyo sisi hatukatazi.
Okay, sasa pia inaanza tena upya. Okay, sasa labda tuendelee kwamba inasemekana pia hata ile ndoa ya Diamond na Zari kwamba ile ni sababu ya chama husika, ndio maana mpaka sasa Diamond amwache Zari. Ni kweli kwamba na Zari siku hiyo labda ulimkuta ulivyomkuta Mr. Diamond?
Kwa kweli Zari sijawahi bahatika sana kukutana naye kwa sababu sina muda sana katika kile chama, lakini Zari sijapata bahati ya kukutana naye sana kwa sababu hata sura yake namuona tu kwenye TV, lakini sijabahatika kuiona sura yake live kama live. Umeona? Ila sijakutana naye katika mazingira yale.
Kwa hiyo pale ulimkuta tu Mr. Diamond Platnumz.
Ya, huyu tupo naye kama kawaida.
Okay, sasa labda tuendelee. Umesema hivi kwamba ukienda pale bila taarifa ina maana lazima wewe nitakufa kabla sijafika. Je, sasa inasemekana mnaabudu na huyo Lucifer. Sasa huyo Lucifer na nyinyi huwa mnamuona kabisa siku hiyo anakuja?
Sasa pale kwa sababu kama unataka kumuona huyo ndo bosi mwenyewe, huyo ndo Lucifer mwenyewe. Manake ukitaka kumuona, kwa sababu wapo viongozi wakubwa zetu sisi. Umeelewa eh? Ehe, wapo viongozi ambao kwenye vitengo, basi lazima aje akuchukue pale, uende akakusainishe kwa mkubwa ambaye ndo Lucifer mwenyewe. Lakini ukienda kukutana naye hivi hivi, Yaani ukishaingia ndani ili ukamuone sasa, ukishamuona hivi unaweza ukakimbia. Unaweza ukakimbia ukaona kabisa upo kwenye sayari ya ngapi huko. Mbona unakutana na viumbe vya tofauti sana.
Okay, sasa labda ukishafanya wewe kafara, turudi pale kwenye kafara. Nikishafanya kafara watu 50, ndio hela zinamiminika kwako au nini kinatokea hapo?
Mimi nikishadondosha basi zangu pale au kitu chochote ambacho nimeona tu kwamba nikiona kabisa hapa chombo kile labda nisababishie pale, na uwezo wa kusababishia pale nikaua hata bodaboda hata 50 naweza nikaua.
Na kwa hiyo nataka uniambie kuna ajali moja ilitokeaga Morogoro siku ya Ijumaa kama sikosei, na watu wa bodaboda walikufa sana. Ile pia utakuwa ulihusika?
Unazungumzia ile ya mafuta?
Ndio.
Asante sana. Ile ya mafuta I say, ile kuna mwenzangu ambao tulikuwa naye katika kitengo hiki kimoja, lakini naye alikuwa na nafasi yake. Lakini mwenzangu alinipigia simu akaniambia mimi tayari nishasababisha mambo. Umeona eh? Kwa hiyo alivyoniambia mimi tayari nishasababisha mambo, nikamwambia wapi hiyo? Akaniambia niko Morogoro hapa, mtaa Msamvu, barabarani hapa.
Karibu na daraja.
Ehe, nikamwambia basi kama umeshamaliza kazi basi haina shida. Mimi mwenyewe nataka nielekee sehemu moja huko kunaitwa Mbeya huko. Kwa hiyo baada ya kuwasiliana na yule mtu akakata simu, nikakata simu juu kwa juu tukakutana mbele huko.
Kwa hiyo wewe pia ulienda Mbeya ukaenda kutoa hiyo kafara pia
Mimi Mbeya kafara nyingi sana nimeua. Nishaua kafara nyingi sana. Nishaua basi za shule kama 5 hivi. Umeona eh? Na nishawahi kuua watoto zaidi ya 300
wakati mmoja.
kwa wakati mmoja. Hizo gari za shule hizo. Ehe. Na sikumbuki ile gari ilikuwa ni gari ya shule gani ile, lakini tu kwamba sababu mimi nilikuwa nimefika na mambo yangu, sinajua nipo kazini kwangu au vipi? Ili mimi nipate changu mimi lazima niwaonjeshe damu yao. Wanachokihitaji bwana. Basi mimi nikasababisha ajali zile, mimi nikapita hivi. Lakini wakati unaenda kusababisha ajali, usije ukafikiria kwamba labda mimi nitaonekana mimi kama mimi. Mimi siwezi kuonekana mimi kama mimi. Sawa? Naweza nikapita kama upepo hapa. Nikipita kama kimbunga hapa mimi nakwambia wewe unioni mimi. Sawa? Au na uwezo wa kukatiza nikajibadilisha nikawa ng'ombe ghafla tu. Nikapita pale mbele ya barabara. Nikishapita tu barabarani, pap, ile gari kufunga breki ya ghafla sio rahisi kwa sababu mimi nakuwa nimepita jirani yake. Lakini kanyaga tu amechakaa. Na kisha yani ile gari ikishaanguka sasa, mimi chini pale sionekani, hata ukija kuangalia ng'ombe hawaioni. Nishapotea kitambo, nishaondoka zangu, lakini basi nishaua.
Kwa hiyo haya maluelue ambayo huwa wanakutana nayo madereva kwamba kitu kikubwa ambacho huwa mnakifanya nyie. Bwana wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bado tunaendelea kupiga story hapa na bro kwamba ukiangalia hizi ajali zote ambazo zinatokea hasa mabasi ya shule ya wapi kama usikiaga ya Arusha, kwamba wahusika wakuu huwa wanakuwa ni wao na jamaa ndo memba mkuu ambaye anahusika na hicho kitengo. Okay, sasa kwa hiyo haya maluelue ambayo huwa wanaona madereva ni nyie ambayo ndio huwa mnasababisha, kumbe zinakuwaga sio ng'ombe wala nini.
Wale wanakuwa sio ng'ombe, ila tu kwamba ni mimi mwenyewe ambaye natakiwa nijue ni kwamba nikiamua kujibadilisha mimi sasa, nikishajibadilisha mimi sasa niwe kitu gani, basi nasababisha hiyo ajali. Umeona? Kwa sababu mimi na uwezo wa kukubadilisha, yani wewe dereva unaendesha hiyo gari, si ndio? Nikakutupia picha ya mama yako mzazi. Unaelewa?
Picha ya mamangu mzazi.
Ehe, sasa nikishamtupia picha ya mama yako mzazi nikaitupia katikati ya barabara sasa, wewe utashtuka ghafla.
Ndio.
Kushtuka kwako ghafla, kama uko vizuri basi unaweza ukanipitia, ila kama haupo vizuri wewe unaweza ukanikwepa. Sasa barabara yako ni kubwa, lakini unaweza ukanikwepa afu ukapata ajali vile vile. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo unaweza ukanikwepa ukasababisha ajali kubwa sana.
Sasa pale huwa kinakuwa bora kipi? Ni kukwepe au nikatize pale pale nilipoiona picha ya mamangu? Okay. Sasa bro, labda unaweza ukatuelezea kwamba hizo ajali umeshatuelezea kwamba labda kikubwa mimi pale ambacho wanatakiwa ni nini? Je, ni kukwepe kama nimeona picha ya mamangu au ni kupitie tu?
Sasa pale ina maana sasa ni akili ya kwako, kwa sababu pale wewe kama utaiona sura ya mama yako utasimama au utaikwepa au utanigonga. Ukinigonga umeshinda, ila ukinikwepa nimeshinda mimi, basi nawamaliza wote. Umeelewa? Lakini nimeweka picha ya mama yako mzazi, lakini mimi hapo niko mbali sana.
Sasa utajuaje kwamba mimi sura ya mamangu? Nyie mnajuaje hili swala?
Kwa sababu sisi tunaona ulimwengu mzima, yaani sisi tunaona dunia nzima. Ninavyokuambia kwamba dunia nzima sisi ni ya kwetu, tumeikamata tumeitia hapa dunia nzima hii. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tutashindwa kukifanya sisi. Umeelewa? Hakuna kitu tutakachoshindwa kukifanya, na huwa tunafanya kitu ambacho tunaona kina faida kwetu. Sawa? Hatuwezi kuchukua kitu ambacho hakina nyota. Sisi tunaangalia kitu chenye nyota. Kwa sababu sisi tukichukua nyota ya mtu anayekuja hana nyota, tunamgea nyota. Umeelewa? Ndio maana yake. Kwa hiyo kwa staili kama hiyo kwamba naweza nikasababisha kwa njia ya mama yako mzazi, nikakupiga picha kwa picha ya mamako, tukasababisha ajali, baba yako wa nani, labda wadogo zako na dada zako nani na nani, au ya mke wako, ya mtoto wako, tukiweka tu picha barabarani pale, sisi akitokea tu basi, na ujiulize kwamba anatokeaje, na maana ni mimi mwenyewe, ila najibadilisha kwa mwanao.
Kwa hiyo kumbe una uwezo wa kujibadilisha jinsia yoyote kabisa.
Kwa sababu nakwambia kwamba sisi ulimwengu mzima wote tumeuchukua. Yaani dunia nzima hii yote sisi ni ya kwetu. Umeona? Dunia nzima ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo kila kitu kilichopo ndani ya dunia hii sisi tumekichukua, kipo hapa.
Na sasa wewe kwa nini huwa unaishi karibu na huu msitu labda? Kwamba ndo masheti ya huko, au wewe unaishi tu umejitenga na watu sana huko mbali kama hivi hapa unapiga bodaboda kule lakini nyumbani ndo huko msituni vipi?
Yaani bodaboda, kwa sababu mimi sio mfanya, mimi nafanya bodaboda lakini sio kukaa sana katika kijiwe cha bodaboda. Mimi mjomba, naweza nikakwambia kwamba katika bodaboda ninazofanya, bodaboda ninayofanya mimi hapa, sawa, natumia simu. Sawa? Siwezi kukaa kijiweni. Huwa sikai kijiweni. Kwa hiyo naweza nikakaa hapa lakini nikaingiza pesa kubwa sana. Umeelewa? Kwa sababu kwa kutumia simu yangu na abiria wengi wa kwenye simu kuliko wa barabarani ambao wa kukaa wa kutegemea wa kijiweni. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni mtu mkubwa sana, lakini watu hawasijue kwamba mimi ni nani. Mimi na akili bwana. Kwa hiyo unajua saizi mabodaboda biashara zimekuwa nyingi sana, si ndio? Sasa kama biashara zimekuwa nyingi, sisi tunatembea mbele. Umeelewa? Ndio maana yake.
Na sasa umesema kwamba unaweza kujibadilisha jinsia yoyote. Kwa hiyo unajibadilisha jinsia yoyote na umbile lolote. Kwa mfano mtoto mdogo, mkubwa, wakati wa miaka 18, 12, 5 unaweza kujibadilisha hivi.
Yaani najibadilisha vizuri sana kwa sababu tayari mimi nilishachukua nyota toka kule. Mimi si nilisha saini mkataba kule. Kwa hiyo naelewa nini ambacho kinakuwa kinatakiwa. Kwa hiyo chochote nitakachukua mimi nakihitaji lazima kifanyike kwa wakati huo huo. Sawa? Kwa sababu mimi tayari nishasajiliwa kule, kwa sababu mimi tayari nipo kule. Na ninachokifanya hapa ina maana nakifanya kwa sababu ya kule kwa bosi, umeelewa? Kwa Mheshimiwa Lucifer. Upo. Ndo maana yake.
Na labda vikao kwa wiki au mwezi huwa mnafanya mara ngapi?
Vikao huwa tunapendelea sana kufanya kila baada ya miezi 6. Tukishafanya kila baada ya miezi 6 tunaweza tukatulia kidogo. Tukitulia kidogo, kama anahitaji kwenda kula maisha, anaenda kula maisha mbele, anakotaka kwenye mwenyewe anaenda kula maisha. Kwa hiyo afu miezi 6 mingine sasa inayofuata tunakuwa katika pilika pilika kwa ajili ya kuangalia nini tunatakiwa tufanye.
Kwa hiyo kwa mwaka mnafunga kwa kutoa kafara kama mara mia ngapi hivi yani kwa mwaka?
Kwa sababu sisi tunaua sehemu tofauti tofauti.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba hata anga huwa mnaweza kupindua ndege juu kwa juu. Hizi ndege ambazo huwa zinapotea angani, tunasikia mara nchi hii ndege imepotea, hizi mnafanya wenyewe?
Sasa hii kwa mfano upande wa ndege, labda mimi nakuwa nina pesa nyingi sana, si ndio? Kwa mfano kama mimi sina pesa nyingi, mimi na hela sana bwana. Bwana mimi na hela.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na hela sana.
Ndio.
Na niseme kwamba nashukuru sana kwa sababu mimi nimepitia katika maisha magumu sana. Na baada ya kupitia maisha magumu sana, yani mpaka kuzipata hizi pesa mjomba, yani sijui niseme nini, lakini kwa hiyo sisi, kwa hiyo miaka mingapi hiyo kama tunataka kwenda kuua, ina maana hapo mimi kwa pesa zangu mimi na uwezo wa kununua mabasi hata 20, naweza kununua ndege hata 10. Nikinunua zile ndege, sasa ndege mimi natakiwa niweke katika labda kama iwe ya za abiria, maana siwezi kusema ninunue ndege eti nitembelee mimi, nitembelee mimi ya nini? Mimi nanunua ndege kwa ajili ya kubeba abiria.
Ili mimi niwe nachukulia pale.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu ndege si inanihusu mimi. Sasa kama ndege inanihusu mimi, mimi wakihitaji tu kule bwana huku natakiwa uletwe mzigo hapa. Basi mimi najua kabisa nini kinafuata. Naangusha ndege yangu mimi. Mimi nikiangusha ndege moja naingiza ndege 30.
Kwa hiyo kumbe zile ndege ambazo huwa zinaanguka zinapotea angani juu kwa juu, unasikia imepotea na watu 200, watu laki ngapi, ina maana ile ni kafara ambayo huwa inafanywa na mtu binafsi.
Hiyo inafanywa na mtu binafsi kwa sababu hivyo vitengo tuko aina tofauti tofauti. Kila mmoja ana kitengo chake na kila mmoja ana kafara zake. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa afanye kile kilichompeleka. Umeelewa?
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba sasa watu wale mkiwachukua huwa mnawapeleka wapi labda?
Watu wale tukiwachukua, watu wakishakuwa yani ile baada ya ile ajali watu washakufa. Sawa? Sisi ile damu ikishamwagika tu pap. Sisi biashara imeisha. Anayekuja kuchukua maiti pale kama ndugu sijui nani na nani na nani, yule sio mtu yule. Ule ni mgomba, gogo, tushachanganya mle mle. Lakini muhusika mwenyewe yupo ofisini. Tushamchukua kitambo sana. Umeelewa? Naomba unielewe kwa hapo, sawa?
Hapo bwana nimekuelewa. Asante sana kwa ushirikiano. Labda cha mwisho cha kuwashauri watazamaji kwamba ni nini wewe cha kuwaeleza, yani cha mwisho kabisa.
Sasa hapo blaza sijajua kwamba ni washauri vipi, maana kwamba niwaambie labda ni washauri waje katika upande wangu au ni washauri wasiingie katika kwenye chama changu au vipi?
Wewe lolote lile.
Lolote lile. Kiukweli labda niwaambie tu kwamba anayependa anitafute.
Bwana, unaambiwa anayependa amtafute. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification na habari zetu soon zitakavyokuwa hewani katika channel yetu ya AmAizing TV. Asante sana bro kwa ushirikiano wako. Tutakutafuta kwa muda mwingine.
Asante sana. Basi karibuni tena katika kijiji chetu cha Kalenga. Nilikwambia naitwa Chaunyanya, si ndio eh?
Yeah.
Naitwa Chaunyanya lakini jina halisi mimi naitwa Enoki Myovela.
Enoki Myovela. Okay. Ni mkazi wa hapa hapa kabisa mzao?
Mimi ni mzao hapa hapa Kalenga, lakini nimezaliwa kijiji moja kinaitwa Igula, Luota huko. Lakini nimekulia hapa Kalenga kwa Mkwawa mwenyewe. Sababu sisi ndio wajukuu wa Mkwawa wenyewe bwana. Kwa hiyo kila kitu hapa sisi tunakielewa.
Okay, asante sana.
Sawa sawa, asante sana. Karibu tena bwana.
Poa.